Salaam, mmeanzia Magomeni Mikumi na tumewasili hapa Magufuli Stand Mbezi. Unazungumziaje tukio kubwa la leo la ubandikaji wa stika?
Nafikiri tumeikodisha Dar es Salaam kwa muda, lakini pia tumeikodisha Tanzania kwa muda. Nchi iko chini ya mnyama, hususan kwa upande wa kimichezo. Kwa hiyo hili ni tukio la rasharasha. Tukio kubwa zaidi litakufanyika kesho pale. Lakini kama ninavyosema, sisi hatuna jambo dogo. Tupo kwenye jambo kubwa, jambo la kinchi, jambo ambalo kila mtu anapaswa kushiriki hilo jambo. Binafsi ni miongoni mwa jambo ambalo linachagiza kuelekea kwenye siku kubwa, siku ya mechi kubwa kabisa, siku ya mechi ambayo kuikosa ni kama yani, ni kama hujafanya kitu ndani ya mwaka mzima. Unatakiwa uingie ndani ya Mkapa pale ukajimwambafai, ukaandika historia mpya kuwa miongoni mwa mtu ambaye na wewe umeishuhudia African Super League kwa mara ya kwanza kwenye uzinduzi mkubwa like kombe la dunia ambavyo maandalizi yake yanavyokuwa kwenye kombe la dunia ndivyo ambavyo nakwenda kufanya. Kwa hiyo tumeikodi Dar es Salaam, ni ya kwetu wana Msimbazi, tunafanya ya kwetu na hii haiwahusu. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwa niaba ya mnyama. Sawa sawa. Tumekuja leo hii kuja kubandika stika hapa Ubungo Terminal. Tumeanza pale maeneo ya mtaani kwetu Magomeni, tupo hapa na tutaichafua Dar es Salaam. Yaani kila mtu anapaswa kujua kwamba tarehe 20 Ijumaa hii mnyama ana jambo lake kubwa tu. Sawa sawa. Kwa hiyo hii inaitwa mtoto atumwi dukani. Kwa hiyo kila Mtanzania, na ni jukumu la kila Mtanzania, sawa sawa, utake kuja uwanjani utatuangalia kwenye TV, usipotaka kutuangalia kwenye TV utasikia kwa watu namna ambavyo tutamfanya vibaya Al Ahly siku ya Ijumaa, na tunawakumbusha ni Ijumaa.
Haiwahusu akina nani?
Kama sio mnyama ikuhusu, yani hii inahusiana na mashabiki wa mnyama Simba Sports peke yake, ndio ili tukio linahusiana na watu wa Simba. Sasa sisi watu support waje kushuhudia, sio watu support, kwa sababu sisi tunaujaza uwanja wa Mkapa wenyewe, sawa sawa, na tunakwenda kuvunja rekodi. Tushavunja rekodi ya kujaza uwanja wa Mkapa saa 6 kamili, saa 7 kamili, hizo zote tumezifanya kwenye Simba Day, lakini safari hii tunakwenda kuvunja rekodi nyingine ya kujaza uwanja wa Mkapa mapema zaidi, sawa sawa. Hii ni mechi kubwa, mechi ya wanaume na hairuhusiwi chini ya miaka 18, sawa sawa. Yani wewe kama haupo, na ni timu 8 tu, yani ukisema timu 8 uwekee tu mbele, timu 8 tu. Sawa sawa, Al Ahly yuko pale, TP Mazembe yuko pale, Esperance Tunisia yuko pale, Mnyama Simba Sports Inyimba yuko pale. Sawa sawa. Haya ni mashindano ambayo yanahusisha timu kubwa peke yake, wanaume, sawa sawa, sio wavulana. Kwa hiyo sisi kusema kusapotiwa, tusapotiwe, wao wenyewe wanataka support kutoka kwetu. Sawa. Sasa ukituambia ati tusapotiwe na nani? Kuhusiana na nini? Sawa. Kwa hiyo sisi hili jambo tunalimudu. Sawa, tunalimudu na tushafanya, na sisi ndio mabingwa haya majambo makubwa makubwa. Na sisi ndio huwa tunafanya, wao wanafuata. Tulianzisha Simba Day wakaifuata. Sisi ndio waasisi wa matukio makubwa yote. Sawa sawa. Na ndio maana CAF wakachungulia, wakaona ili African Super League inoge lazima mnyama awepo. Ndio maana tunasema hii haiwahusu, hii ni ya kwetu sisi. Na uwanja utajaa, watu wataburudika, watu wataenjoy, watapata burudani. Na nawakumbusha rais wa FIFA, sawa sawa, atakuwepo pia kuja kumshuhudia mnyama dhidi ya Al Ahly. Ndio maana nakwambia hizi ni mechi za wanaume, sio wavulana, hairuhusiwi chini ya miaka 18.
Wanasema ni bonanza, haiwezekani mashindano akaanza kwenye hatua ya robo finali. Una comment yote?
Na ubaya ni kwamba kuna hilo bonanza hawapo. Sawa sawa, kuna hilo bonanza hawapo. Umenielewa? Ili bonanza linahusisha timu kubwa barani Afrika. Sawa? Kwa hiyo wao wasubiri mwakani watashiriki. Ila kwa sasa hivi zinaanza timu 8 tu. Sawa sawa. Mwakani kila mtu atashiriki, itakuwa gombania mwana. Sawa sawa. Lakini sasa hivi ni swala la wale wanaume 8 tu ambao ndio wanashiriki mashindano. Kwa hiyo wao kama wanasema kwamba ni bonanza na nini, na ubaya ni kwamba kwa nini bonanza hawapo. Uliza maswali.
Okay. Tuzungumzie kitita ambacho mtaenda kukipata, lakini tunaambiwa pale kuna Visit Saudia ambayo pia kuonekana tu ule mdhamini wametia tu mpunga. Unazungumziaje mpunga huo?
Kwanza mpunga ni mrefu.
Tuna hela kaka, yaani ukiachiana na ni miongoni, na hili ndio bonanza duniani pekee lenye hela nyingi, yaani kuingia tu ni hela, kwa sababu maandalizi yenyewe ya kuiandaa African Super League yamegharimu takriban bilioni 5 hapo mnyama ameingiziwa pale. Hayo ni maandalizi tu kaka. Sasa vuta picha namna ambavyo tunamtoa Al Ahly, na Al Ahly kumtoa ni swala la muda, ila kwa Mkapa atachapika. Sawa, na kinachowauma ni huo mpunga. Yaani sisi ni timu ambayo inapendwa Afrika, duniani, watu wanataka kuenjoy football. Kwa hiyo Kafu waliona mbali. Sasa na admin wa Kafu anacho cha kuposti sasa hivi. Yaani mnyama asingekuwepo kwenye hii Africa Super League, hata admin wa Kafu angekuwa hajisikii vizuri, angeposti nini sasa? Utaposti nini? Sasa wana enjoy, wanaona last born wa Kafu yupo, watu wana enjoy boli. Kwa hiyo binafsi ni fahari kwa Tanzania na inapaswa kujivunia, na ukweli usemwe tu. Sasa sawa, tulipofika sisi wao bado hawajafika. Watakuwa tu ni watu ambao wanaangalia kupitia sisi na wanafanya, lakini sisi ndio waanzilishi wa kila kitu. Tumeileta Super League na sisi ndio timu pekee ambayo tumeufanya uwanja wa Mkapa ukarabatiwe na tumechangia hela zetu pale. Sawa? Yaani tumeifanya Mkapa ikarabatiwe na tumechangia hela zetu pale. Kwa hiyo watu ambao timu nyingine ndogo ndogo ambazo zitakwenda kucheza pale aidha kwenye ligi na nini, wajue kabisa wanaenda kukalia viti ambavyo vimefanyiwa ukarabati na mnyama, wanachezea pichi ambayo mnyama amechangia hela yake kufanya ukarabati. Kwa hiyo mambo ni mengi, hali nzuri. Uliza maswali, hii ni wiki ya mnyama.
Tumemwona, tumeambiwa Manula amerejea, Inonga pia amepona, Obi Kamo nasikia bado sikio la kufa lisikii dawa.
Ndio kama Kufa dawa. Aubin Kramo amepona, wape hiyo taarifa. Yaani yuko fiti kalikiti na anawataka Al Ahly. Sasa yule ni mchezaji wa viwango vya gredi ya juu kabisa. Sasa ukimzungumzia Aubin Kramo unamzungumzia mchezaji ambaye yeye ndo mchezaji pekee ameingia kwenye tuzo mara nyingi za kuwania mchezaji bora, sijui goli bora, sijui man of the match, sijui nini kwenye tournament zile za CAF. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni wa viwango vya hali ya juu, na ndio maana wengi wao hawataki kumuona, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Aubin Kramo anarejea uwanjani na atawapelekea pumzi ya moto.
Kurejea kwa Inonga kunaongeza chochote?
Of course Inonga, kaka Inonga beki wa Afrika yule. Ali mzuri vipi? Umetumwa? Inonga beki mkubwa Afrika inamtambua kaka. Ndio beki ambaye akikosekana kwenye timu ya taifa ya Kongo, kocha wa Kongo anashika kichwa, mama yangu we. Umenielewa? Sawa kaka. Kwa hiyo unamzungumzia beki bora mwenye viwango vya juu. Sawa. Alafu pale unakutana na Che Malone Fondoh. Sasa ukiwajumlisha ule ndio unapata ule ukuta wa Guantanamo. Ni hatari alafu ni balaa. Utakuwa tarehe 20.
Mkapa mara nyingi anakuwa atoki mtu.
Ni kweli.
Tunaona uwanja urefresh kidogo sasa hivi, maanake mnasema na hamasa hii inayoendelea inaonekana mmewaandalia kama kitu fulani hivi kizito, wala
Tuna jambo nalo na tuna jambo la kuvunja ule utepe wa kuwafunga Al Ahly goli 1-1. Sawa? Safari hii akija vibaya na kikosi chake na mchezaji wake wa bilioni 2 tutamlaza pale, si chini ya goli 2. Kwa sababu sisi target yetu ni kumtoa Al Ahly. Sawa sawa? Na tutamtoa tu. Ili mradi na Infantino siku hiyo atasema kwa nini hii timu sijaijua muda mrefu.
kumdhalilisha mbele ya Infantino.
Na ndo siku ambayo Infantino atakuwa mshabiki halali wa mnyama. Namna ambavyo tutampelekea Al Ahly. Yaani Al Ahly siku hiyo itakuwa kama Al Ahly, kama ambavyo amesema Maboko. Yaani itabadilika jina itakuwa Al Ahly siku hiyo. Sawa sawa.
Sawa. Tumeona Simba, kuna mashabiki wanasema timu yao icheze vizuri na mara nyingi wanaongea hivyo na hamna furaha.
Na hatuna furaha.
Kuelekea katika mchezo huu, tutegemee kile ambacho kilikuwa kikiendelea ama furaha itapatikana na pile biriani litachezwa?
Sisi tunashinda, sisi kwanza tunaongoza ligi. Ndio maana habari za ligi hatutaki kuzungumzia kabisa. Kwa sababu unapoongoza ligi wewe ni namba 1. Hakuna mtu yoyote ambaye unapaswa kubishana naye. Mabishano atakuwa anzie namba 2, namba 3 na kuendelea mpaka ambaye anashika mkia. Sisi pale tuko top. Kwa hiyo hatutaki kuzungumzia habari za ligi. Swala la kutokuwa na furaha ama kuwa na furaha, tumesema sisi furaha tutaipata mwisho wa msimu wa ligi. Tutamfunga Al Ahly na tutakuwa hatuna raha vile vile. Sawa sawa? Yani Simba haichezi vizuri ila inashinda. Na inavyoshinda, yani hapo hatuna furaha ila tunawatesa. Tunamfunga Singida Big Stars, wanaumia wengine. Yani hapo hatuna raha. Sasa vuta picha siku hiyo hali nzuri, tunapata furaha sisi wana Msimbazi. Kuna watu watahama hii nchi watuachie sisi wana Simba wenyewe tujimwamba fai. Hapa hatuna raha bado.
Mwambie neno moja, mixed objective.
Robertinho.
Robertinho mzee wa Samba kwanza aondoke. Cha kwanza yupo sana Msimbazi. Robertinho ndio kocha pekee ambaye ameshikilia rekodi kubwa mpaka sasa hivi. Sasa toka hatua Msimbazi mpaka sasa hivi ndani ya mechi 15 amesuluhu 2, ameshinda 13. Sasa unatakaje Robertinho aondoke? Sisi tunajua wanaotaka waondoke ni wale ambao kila siku wanawakanda. Robertinho yupo sana Msimbazi, hawezi kuondoka. Labda sisi tushindwe kutimiza malengo yetu ya nusu fainali. Otherwise tumevuka malengo. Robertinho mzee wa Samba Roketo bado yupo sana Msimbazi. Kwa hiyo wanaoteseka wataendelea kuteseka, na Novemba 5 ndio kocha ambaye atasimama kwenye ulingo pale. Tutawapelekea watu pumzi ya moto. Tunaanza kwanza na mkubwa mwenzetu.
Stika zitaendelea Jangwani na Salamanda.
Popote pale tutabandika mpaka kwenye ile gofu lao iliyokuwa kwenye mafuriko pale tutabandika.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.